Neno ambalo Mungu amenipa nabii nitatoa baadaye, lakini ngoja tusikilize yeye kwanza.
Amen.
Hallelujah.
It's a grace to have the minister here. So applaud for her as she comes forward.
Hallelujah. Mama huyo. Appreciate you. God bless you.
Hallelujah. Hallelujah.
Tukae. Tuko pamoja?
Niko poa.
Kina mama oye! Wamama safi! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Dr. Samia oye!
Just join in that. Mama, hoye. I think you can get that.
Bado mama yetu mmoja hapa. Dr. Niku Kyungu Modi oye! Mchungaji Dr. Annie Fernandez na Baba Fernandez safi. Gwati oye! Hizi ni salamu zetu za kisiasa. Nirudi sasa kwenye itifaki ya Mungu.
These are our political greetings.
Lakini tuna wageni wetu kutoka mataifa mengi sana.
I think.
Wageni wetu wa kimataifa oye!
Oh, yeah.
Asante. Mchungaji Dr. Niku Kyungu Modi maarufu kama Mama Africa. Tambue uwepo wa baba na mama Fernandez, watumishi wa Mungu, kipekee mchungaji Dr. Annie Fernandez kwa sababu leo ni masuala ya wanawake. Asante sana maaskofu, wachungaji na watumishi wa Mungu wote, mwenyekiti wa GWAT na viongozi wote wa GWAT, wageni waalikwa, wahubiri na wakufunzi kutoka nchi mbalimbali pamoja na kutoka hapa nchini Tanzania, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen. I greet you all in the name of our Lord Jesus Christ. The protocol as it has been arranged and spoken out.
Ndugu zangu katika Kristo, namshukuru Mungu kutujalia afya na uzima, kutuwezesha kuhudhuria uzinduzi wa kongamano hili la kimataifa kuhusu kuinua na kuwajenga wanawake.
I thank God for this meeting, and I thank all those who have been able to attend the official opening of this meeting.
Kongamano hili ambalo ni la siku tatu kuanzia leo tarehe 14 hadi 16 mwezi wa 7 mwaka 2023 limebarikiwa.
This three-day convention from 14th to 16th of July 2023, it is blessed.
Natoa shukurani zangu za dhati kwa heshima kubwa ya kunialika kuwa mgeni rasmi kwenye uzinduzi wa kongamano hili la kimataifa.
I thank God for the opportunity of inviting me for the official opening of this three-day convention.
Na ushukuru uongozi wa GWAT na mwenyeji wa mkutano huu Dr. Annie Fernandez kwa kunialika, na Mungu akubariki.
I thank you very much, Chairperson, for inviting me and Dr. Annie Fernandez for this meeting and inviting me. God bless you.
Wapendwa washirika, ninayo furaha kuwa mgeni rasmi kwa sababu maudhui ya kongamano hili yanaenda sambamba na malengo ya serikali ya kuwezesha wanawake kiuchumi, ajenda ambayo Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anaishika mwenyewe kwa mkono wake.
Amen. I thank God for this meeting, and the purpose of this meeting goes alongside with the purpose of what the government is doing. And it is in the right hand of the President, Samia Suluhu Hassan, especially as it is for women.
Hivyo basi niwahakikishie safari yenu hii, hamko peke yenu, tutasafiri pamoja. Karibuni sana wizarani kwetu kuanzia sasa hivi.
I assure you, this is not your lone journey. We are together in this to build this nation. So I really welcome you at the ministry offices.
Nimejulishwa kuwa kongamano hili limeandaliwa na GWAT ambayo imeundwa na wanawake wa Kikristo kutoka madhehebu mbalimbali na wamechukua nafasi yao ya kuwa mabalozi hapa duniani, na wapongeza sana maana mmechagua fungu lililo jema.
I've been informed that this meeting was prepared by godly women from various religious sects, and you came together and made this convention to be.
Na jambo zuri sana nimelifurahia ni kwamba yani nyinyi ni mabalozi wa Mungu, wanawake waletao mabadiliko, na nimefurahi zaidi kukutana na mbeba maono Dr. Niku Kyungu Modi maarufu kama Mama Afrika, anastahili.
Amen. I'm really happy to see you women gathered together as women ambassadors. And most of all, I'm very happy to meet the vision and founder, Dr. Niku Kyungu Modi, known as Mama Africa.
Na nimefurahi kufahamu kwamba Dr. Niku Kyungu Modi ni mwanzilishi na rais wa International Gospel Outreach Ministries and Africa for Jesus Prayer Movement, kifupi IGO AFJ, na kwamba imesajiliwa hapa Tanzania chini ya uangalizi wa ABC Church.
Nimefurahi pia kusikia kwamba mbeba maono huyu pia ni mwanzilishi wa International Gospel Outreach na Africa for Jesus Ministries, kwa kifupi I Go Africa for Jesus, I Go AFJ, ambayo pia inalelewa kwa hapa na ABC Churches, makanisa ya ABC.
Asante sana, na kwamba GWAT sasa kumbe ni kitengo cha IGO AFJ.
Aha, na pia kujua kwamba sasa GWAT ni kitengo cha I Go AFJ.
English. English, English.
Oh, sorry.
What is a what?
I was flowing in the language. Okay, I'm happy also to know that GWAT is now under the umbrella of I Go AFJ.
Asante. Natambua kwamba nafasi ya GWAT ni kukutana na kutiana moyo,
I know that GWAT meeting is for encouraging each other and strengthening each other.
kushawishi kizazi cha baadaye kutambua na kufikia umuhimu wake, huku wakieneza upendo wa Yesu kama mabalozi wake.
And also to encourage the upcoming generation so that they may know how to strengthen each other for learning,
To spread the love of Jesus.
to spread the word of God, to spread the name of Jesus.
And this, na hii imeandikwa kwenye Mathayo 28 mstari wa 8.
And this is written in, you can find this in Matthew 28:31.
Lakini pia nafasi ya GWAT ni kusaidiana ili kila mmoja afikie ule uwezo aliopewa na Mungu, wa Filipi 2:1 mpaka 7.
And the other thing is found in Philippians, as it was read.
Narudia tena. Nikianza kutafsiri Kiingereza nitapata kazi mbili hapa. Narudia tena kwamba GWAT jukumu lake ni kusaidiana ili kila mmoja afikie ule uwezo aliopewa na Mungu, kama ilivyosemwa kwenye Mathayo 2 mstari wa kwanza mpaka wa 7.
The purpose of GWAT is for each one to encourage one another and reach the purpose of which God has put in each one of us.
Yeah. Lakini pia GWAT ina jukumu la kusaidiana kufanya biashara kwa hekima na heshima.
And another thing GWAT has the responsibility is to encourage one another is in doing business and economic activity.
Pia kukutana na kufanya maombi kila Jumamosi ya tatu ya mwezi katika maeneo waliopo na kuombea Tanzania na Afrika.
And the other thing is to gather together on the third Saturday of every month in every place worldwide so as to pray for Africa.
Nimejulishwa kuwa washiriki kwenye uzinduzi wa kongamano hili wametoka sehemu mbalimbali duniani na mikoa mingi Tanzania,
I've been informed that people who are gathered here together today are from different nations and different parts of Tanzania and Africa,
wakiwemo viongozi wa dini na huduma,
including ministry leaders and religious leaders,
kina mama, wafanyabiashara, wafanyakazi na wakulima na wengine wengi.
women, business people, workers, and farmers, and others.
Naomba kuzitaja nchi ambazo zimekuja hapa kutoka bara letu la Afrika ambayo ni heshima kwetu Tanzania.
I would like to mention people from nations within Africa and which have given a high respect for our country, Tanzania.
Naambiwa hapa kuna Ghana.
There's Ghana.
Ghana.
May raise your hand from Ghana. Oh, she'll be here.
Sawa. Naambiwa hapa tulitakiwa kuwa pamoja na Liberia,
Liberia,
Cameroon,
Cameroon,
Rwanda,
Rwanda,
Afrika ya Kusini, Nigeria, I'm told Nigeria is here.
South Africa, Nigeria,
Na pia wengine kutoka Jamaica wamefika. Is Jamaica in place? Lakini na bara la Ulaya kutoka Uingereza
and from Europe, from United Kingdom, UK,
na kutoka Marekani
and from the USA,
wakiongozwa na mchungaji Dr.
being
Niku Kyungu Modi.
led by Pastor Dr. Niku Kyungu Modi, Mama Africa,
Mama Afrika amekusanya dunia. Mama Afrika amekusanya dunia kuja Tanzania ya Dr. Samia.
Mama Africa has gathered the world to come to Tanzania.
Naambiwa Mama Afrika yeye ni missionary wa miaka mingi kama alivyosema kutoka hapa kwetu, ambaye anafanya kazi ya kusaidia jamii ya watoto na wanawake.
Mama Africa, as known as originated from here, is an international missionary who gathers people together so as to assist in doing community work.
Na katika masuala ya wanawake na watoto, hapa wizara yangu ndiyo nyumbani kwao.
And assisting women and children, this thing in my ministry is at home.
Mama Afrika anao mzigo mkubwa wa kuona Wakristo wanakuwa mstari wa mbele kuyaleta mabadiliko dhidi ya umasikini, ujinga na maradhi.
And Mama Africa has a burden for assisting in helping eradicate poverty, illiteracy,
Diseases.
and diseases.
Na ndiyo maana ndugu zetu wa dunia yote wamekuja naye kubeba huu mzigo hapa.
And that's why all people from all over the world have joined her to be here today.
Tunawakaribisha sana.
We welcome you so much.
Nafahamu wanagwati wameendelea kusaidia jamii ya wajane, ya watima,
I know that GWAT has carried on implementing assistance to widows and orphans,
orphanage, lakini wahanga wa ndoa za utotoni
even those who are of childhood marriages,
ili warudi shule,
so that they can go back to school,
lakini kuelimisha masuala ya afya,
and even to
educate health issues, uchumi na sheria kwa kutumia wataalamu.
educate on health issues, economy and legal matters using professionals.
Narudia kusema tena, mambo yote hayo yako mikononi mwa wizara yangu, nyie ni wadau mbalimbali.
I tell you again, I repeat myself again, all these issues are at home in my ministry.
So my friends from America, Cameroon, UK, everywhere, as I mentioned earlier, you are most welcome. In short, I'm happy to share with you all these issues you are coordinating, you are doing, you are supporting each other within the context of GWATI. Please open your doors. You are welcome to my ministry. We are going to work together.
Kwa hiyo nawakaribisha wageni mbalimbali toka Marekani, toka Liberia, toka Kameruni na nchi zote. Karibuni sana tena, nafungua milango kwenye wizara yangu ili tuweze kushirikiana.
As I leave this audience here, I expect to coordinate with Dr.
Ninapoiacha hadhira hii,
Annie Fernandez so that the Secretariat of GWATI
kwa hiyo nitadumisha mawasiliano, nitaendelea kuwasiliana.
will link up with our ministerial secretariat.
Nitawaunganisha GWAT Committee, Dr. Annie Fernandez kwa kushirikiana na
We will coordinate a Zoom meeting wherever you are. I will be available and officiate that meeting. We will talk our agenda.
anasema taratibu. Amen.
We will share the vision. I promise we will work together. We will move together.
Naahidi tutafanya kazi pamoja.
GWATI oye!